Ndio mashehe. Kila neno au kila mazungumzo ambayo ndani yake kuna ukweli kwenye hilo inaitwa khabaria. Kila maneno ambayo utakayozungumza yana uongo inaitwa khabaria. Na maneno ambayo hayachukui uongo wala ukweli, huwezi ukaiweka kwenye uongo wala huwezi ukaiweka kwenye ukweli, hayo maneno yanaitwa inshai. Mifano, tuanze na mfano wa khabari. Ukisema hivi qama Zaid, amesimama Zaid. Qama Zaid, qama Zaid, hii ni khabar yahtamilu sidq wal kadhib. Inawezekana amesimama kweli au hajasimama, inawezekana pia, si ndio? Ukisema amesimama Amrun, amesimama Zaid, inawezekana amesimama na inawezekana pia jamani. Kwa hiyo maneno yako yanaweza yakabeba tafsiri ya ukweli na inaweza yakabeba tafsiri ya nini? Ya uongo. Kama Zaid, kataba talib, kaandika mwanafunzi, inawezekana kweli aliandika na inawezekana kweli hajaandika. Kwa hiyo ukisema qama Zaid, kataba talib, hii sentesi Zaid qama Zaid ni sentesi inayoitwa au ni maneno yanayoitwa nini? Khabariya. Ni maneno ambayo ni khabaria kwa sababu yahtamilu sidqa wal kadhiba lidhati, yanabeba, yanahitamili maneno haya uongo na ukweli kwa dhati. Kwa hiyo ukisema ukasema nama alwalad, amelala mwanafunzi, mtoto kalala, inawezekana kweli kafanya kalala. Uongo wala huwezi ukaiweka kwenye ukweli, yani hayabebi chochote katika hivyo viwili, tofauti na khabaria. Khabaria lazima atakuwa na moja katika sehemu mbili, ima itakuwa ya uongo au itakuwa ni ya ukweli. Lakini kwenye inshaia hayabebi chochote. Mfano nikakwambia uktub, andika. Nikakwambia andika, lala, nenda. Haya hitamili kwamba eti lala itakuwa ni kweli nimeambiwa nilale au nimeambiwa nisilale? Atakuwa kaniambia nisilale, atakuwa kaniambia nilale. Haitamili hivyo, hayabebi maana hiyo. Nikwambia tu bwana andika neno hili, andika uktub, la yahtamilu sidq wala alkadhib bidhati. Neno hili halitafsiriki wala halibebi wala halihitamili uongo na ukweli.